Hata Sinza Star, timu yetu ya Sinza pale ikicheza na Ken Gold inaweza kashinda bao hizo sita. Timu ambazo hata timu yangu mimi ya Dr. Mohamed Hamis, Dr. Mo Sports Club ya pale Sinza ambayo makao makuu yake ni Sinza Vatican, ikicheza leo na Ken Gold, hii timu ya ligi kuu inaweza kupata ushindi wa margin ya goli karibia 7 mpaka 8. Kucheza na Young African wakapata bao 6-1 ni jambo la kawaida. Timu haina wachezaji ambao wana daraja kubwa, wachezaji wana quality ya kawaida sana. Timu ambayo imeshakata tamaa, ni timu ambayo imeshajua tayari ligi kuu nimeshaiacha, msimu ujao mimi siko ligi kuu. Huwezi kufananisha na Young Africa. Kwa hiyo tuitarajia wangeshinda magoli mengi, umeelewa vizuri, kwa aina ya timu ambayo wamekutana nao. Tuseme Ken Gold ndio kibonde wa ligi kuu NBC Tanzania bara. Kwa hiyo mimi binafsi sijashtuka kabisa mchezo wa leo.
Kumbuka ni Ken Gold ambayo imefanya mpaka tamasha usajili, kwa sababu si tu kwamba imefungwa goli nyingi, lakini na yenyewe imepata goli moja. Huo ni kama ni kiashiria cha kwamba Ken Gold wanarudi kupata goli moja dhidi ya Young Africa.
Hapana, ukiangalia tactically namna ambavyo wanacheza Ken Gold, huwezi kusema kwamba ni timu bora ambayo inaweza kabishana na Young African. Lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, yani mchezaji mmoja wa Ken Gold na mmoja wa Yanga, ukiwapambanisha kwenye on paper profile zao ni ndogo, ni mbingu na ardhi. Maana yake wachezaji wa Ken Gold ni wa madaraja ya kawaida, though wamefanya sherehe yao juzi pale kwenye uwanja wa CCM Sokoine Mbeya, kwa kuintroduce baadhi ya wachezaji ambao wana uzoefu wa ligi kuu, kwa mfano Zawadi Mauya, unamzungumzia Bernard Morrison na wachezaji wengineo, lakini bado hawana squad ya kusema kwamba wanaweza wakapambana timu kubwa kama Yanga wakapata matokeo, unanielewa? Ni timu ya kawaida sana Ken Gold, bado wana muda mwingi wa kujifunza, wana muda mwingi wa kuizoea ligi, wanatakiwa wafanye uwekezaji mkubwa, sio uwekezaji huu ambao wameufanya wachezaji wa madaraja ya kawaida. Wangeweza kuchukua wachezaji kwa mfano Namungo, wakachukua Kagera Sugar, wakachukua Coastal Union, wakachukua KMC, wachezaji ambao wapo kwenye current performance nzuri, na sio wale ambao wamepitwa na wakati ambao hata vilabu vyao walikuwa wachezi. Mtu kama Zawadi Mauya, mara mwisho kumuona anacheza Yanga ilikuwa lini? Miaka 20 iliyopita. Unaelewa vizuri, wachezaji ambao walikuwa hata hawajulikani kama wako Yanga, leo wanakwenda kuponea Ken Gold, maana yake hawana
Aliwahi kuwafunga lakini Zawadi Mauya
contribution yoyote ambao wanaweza kaitoa.
Alishawafunga Zawadi Mauya.
Hawana contribution yoyote ambayo wanaweza kaitoa current sasa hivi. Zawadi Mauya ni kikongwe, yani ana miaka 48. Kwa hiyo unamchukua kikongwe akasaidizana na vijana uwanjani ngumu. Vizuri. Kashajichokea Zawadi Mauya, atakiwa staff. Unaelewa vizuri? Sio hata upara umeshamota na mvi huwa anapaka bleach ya kidaga karuni. Unaelewa vizuri? Anapaka bleach kukimbia uzee. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo walikuwa hawana sababu ya kupata matokeo leo. Ukiangalia timu yao daraja ya kawaida sana.
Dr. Mo, inapatikana hat-trick ya pili kwenye ligi, kwa sababu ya kwanza ilikuwa ndani ya Young Africa, ya pili pia ndani ya Young Africa, na ni mtu mmoja huyo Prince Mpumelelo, mwana wa mfalme anaitwa Dube. Kwenu vipi? Inaonekana ni vitu adimu sana, viko Yanga tu hivi vitu vya hat-trick.
Kwani hat-trick ndio umechukua ubingwa wa ligi? Si jambo la kawaida.
Hat-trick si kigezo cha kwamba sisi tuna moto.
Moto kwa timu kama ile, kama Sinza Star babu. Sio kwamba Ken Gold hadhi yake Sinza Star. Yaani Ken Gold ni kama Sinza Star. Unaelewa brother? Ken Gold ni kama timu yangu mimi ya Dr. Mo Sports Club ya Sinza Vatican. Unaelewa? Timu ambayo wanaweza wakabishana wakapata matokeo. Unaelewa? Ni timu ambazo hawezi kuweka midhali. Mbona hajapata hat-trick kwa Tabora United? So alifungwa bao 3.
Sasa si michezo kama michezo, si kama na nyie kwao tu mlifungwa.
Kwa nini hakupata hat-trick dhidi ya Azam? Au Yanga Ngogwe?
Mbona unachagua? Sema dhidi ya Ken Gold.
Si ndio mechi ni intense? Kwa nini hakupata hat-trick dhidi ya Coastal Union ya Tanga? Walipata goli moja ya kubahatisha. Tena goli yenyewe la mchongo, refari wao wa mchongo akaruhusu goli la offside. Kwa nini hakupata hat-trick? Hakuwepo Prince Mpumelelo Dube? Si alikuwepo? Ni mchezaji wa daraja la kawaida Dube. Dube hata mimi nikipasha wiki mbili tu, Dube mimi anigusi.
Kiingia kiwanjani.
Nakwambia mimi wiki mbili tu nikipasha huyu Dube huyu mimi namkalisha bench kabisa. Mimi nakwambia mimi ni bonge moja la swali. Kauliza Makongo JKT pale. Kauliza Makongo Lugalo, Dr. Mohamed Hamisi kwa nani? Ilikuwa nikiweka hapa. Usiniumizie kamba hizo. Mimi ni kwa baranzi zangu. Huyu Dube kiwango chake cha kawaida sana. Mimi mwenyewe wiki mbili nikiwa CS mazoezi, Dube namkalisha bench timu yote ile.
Anakaa bench.
Kabisa. Yaani hat-trick umefunga hat-trick kwa timu gani? Kwa Ken Gold, maskini ya Mungu, timu yenyewe wana hali mbaya, wanasafiri kwa Costa. Wanatoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, kilomita zaidi ya 800 kwa Costa, wamechoka. Yaani wanafika Dar es Salaam wamechoka leo, kesho mechi. Unafikiri utacha kuwafunga?
Timu ya matajiri ile, matajiri wa madini.
Matajiri wapi? Matajiri wanaishi hapo Magomeni, hoteli ya Magomeni. Kuna timu ya matajiri akasema Magomeni.
Matajiri wa madini Mbeya kule.
Wewe hata hizo wana hali mbaya, mshahara wao, mchezaji wao mshahara wao unajua maji na wachezaji.
Morrison nasikia analipwa milioni 22.
Mama yangu we, mama yangu we, wewe.
22.
Ndatembea kwa miguu hapa mpaka Kigoma.
Nitatembea kwa miguu tu kama kwencha mpaka Kigoma. Mimi ni mama yangu, we ana uwezo huo. Pale Ken Gold wachezaji mshahara 300,000, 500,000, 500,000, 300,000 ndio mshahara wao Ken Gold. Fuatilia kaka, mimi Dr. Mo, mzee za Cuba, nakwambia mishahara yao 300,000, 400,000, 5, 3, 4, 5 pale, fuatilia.
Pacome na Clement Mzize hatuachi kuwataja kwa sababu nao wamehusika. Ina maana safu ya ushambuliaji leo ya Young Africa ilikuwa bora sana.
Ubora upi kaka? Defensive zone ya Ken Gold ilikuwa ni poor defensive. Ni wachezaji ambao unaona kabisa wametembea kilomita nyingi. Mimi nishawahi kusafiri kwa Costa kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam. Nilifika nikaugua wiki mbili. Homa wiki mbili, mwili wote unaumwa, yani mgongo unauma, kiuno, yani wiki mbili niko ndani hoi. Hiyo nimesafiri kwa Costa kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam hiyo. Sio ni vizuri. Hiyo mechi tumecheza na Prison hiyo. Shemanu Fonda atia kamba ya bao moja. Unaona vizuri? Niliugua wiki mbili kaka. Kwa sababu gani? Umbali. Afuka gari imebanana. Ken Gold wa Safira Costa kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, unafikiri watafika katika hali gani? Watafika wamechoka, watapata body fatigue, mental fatigue pamoja na physical fatigue. Watachoka, alafu kesho yako wanakwenda kupambana timu ambayo haijasafiri. Unafikia watarajia nini? Si tutapigwa na bao 10 hapo. Watafungwa mengi kwa sababu ni timu ambayo haijiwezi. Unaona nafsi? Timu ambayo kiuchumi bado haijakaa sawa kiuchumi. Ni timu ambayo inasafiri kilomita nyingi kuifuata timu kubwa ambayo ni Yanga Africa. Yanga Africa la Gold ni timu kubwa Yanga. Unaona nafsi?
Goal difference zinakuwa tofauti ya goli 6, 35 kwa 29 za Simba. Maana yake Yanga mlimtangulia ufungaji, upachikaji mabao, lakini sasa hivi taratibu ameshawaacha.
Kesho tunarudi kileleni.
Kwenye ufungaji.
Tunarudi kileleni kwenye kuongoza ligi na hao magoli tutafikia tu. Unaelewa?
Yaani mna vitu viwili, mna magoli lakini msimamo wa ligi pia umewaacha.
Umetuacha leo Yanga anaongoza ligi kwa masaa 24. Sasa hivi saa moja mpaka kesho saa moja atakuwa haipo kileleni. Unanielewa? Mpaka kesho saa moja atakuwa haipo kileleni. Unanielewa? Hifadhi maneno yangu. Kesho baada ya mechi ya Fountain Gate, Yanga atakuwa nafasi ya pili, si nafasi ya kwanza. Kuhusiana na magoli, tutapata tu magoli mengi. Tunaendelea kuyapunguza kadri tunavyoweza. Sio kwa tuna timu vibora. Kwanza wamekutana matawi yao mengi. Wamekutana matawi yao wamepiga 5 5 5 5 matawi yao. Wamekutana vibonde 5 5 5 5 5 6. Lazima wapate magoli mengi. Eyes. Yale macho ya kuona technically wana score sana magoli. Na ndio maana unaona ile mechi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani hapa, wale maforward walijua, walikuwa na macho ya kuona technically, wakamfunga vibaya mno magoli ya toba. Ndio Didier Diarra. Yaani hakuna golikipa mwepesi kama Diarra. Tena penalty ndio kabisa likisabo.
Ni hatari. Mo, kesho Simba mko na